Akizungumza na wadau wa kilimo na ufugaji kutoka mikoa ya Geita, Shinyanga na Kagera, Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema wakulima wa pamba nchini walipata hasara kubwa hasa msimu uliopita, kwani walikumbana na changamoto ya soko ambayo ilichangiwa na nchi zinazonunua pamba ambazo ni China na Marekani kuwa kwenye mgogoro.
Tumepata shida sana mwaka huu. Na mimi nataka nishukuru NMB kwa dhati na CRDB na Azania Bank na Kenya Commercial Bank kwa kiwango chake. Mlikubali kutake risk ya kupeleka fedha za kununulia pamba kwa bei ambayo serikali tulielekeza ya shilingi 1,100. Lakini hii haiwezi kuwa sustainable. Haiwezi kuwa sustainable. Ni lazima tutafakari nje ya box. Ni namna gani tunapunguza vihatarishi katika sekta? Namna gani tunatengeneza soko la ndani?
Mipango hii ya serikali ya kufufua viwanda vya kuchakata pamba itasaidia kutoa ajira kwa vijana zaidi ya milioni 5 ambao hawana ajira nchini.
Na jumla ya idadi ya vijana wanaojihusisha na kilimo kama ajira mpya kwa kuzingatia mnyororo wa thamani wanaoingia ile spidi yao kwa mwaka huu walikuwa ni 8,071,128. Nimetoa takwimu hizo ili zitufikirishe ni namna gani mtu unaweza kuingia kwenye kilimo ukaajirika kwa njia tofauti tofauti. Inawezekana wengine unaona hujaajiriwa na kilimo ni kwa sababu tu haupokei mshahara, lakini kumbe unatumika na taifa linanufaika.
Ili vijana waweze kulimudu soko la ajira kupitia sekta ya kilimo, serikali imeomba kuwawezesha zana za kilimo, pembejeo pamoja na wataalamu kuwatembelea wakulima mara kwa mara.
Ili tuweze kupata kilimo chenye tija kubwa, inatakiwa vijana kwa kweli waweze kukopesheka na kupewa nyenzo ambazo ni nzuri, ambazo zitakuwa ni tija kwao katika swala zima la kilimo. Hili tukiwasaidia, watafanya kilimo kikubwa chenye tija, na kilimo hiki kitakuja kuonyesha taswira kubwa katika uchumi wao.
Ili sekta hii iendelee, kwanza wahamasishe afisa ugani waajiriwe ili kuwa wanatoa elimu ya kutosha kwa wale ambao wanajihusisha kwenye sekta ya kilimo na ufugaji. Pili, wapewe mikopo pamoja na ulinzi ili kusimamia biashara zao ili ziende vizuri.
Esther Sumira, Azam News.